Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Tunazidi kukujuza taarifa kutoka maeneo mbalimbali ili uzidi kumakinika. Kwingineko, Kenya iliungana na ulimwengu kuadhimisha Siku ya Watoto Njiti, yaani watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9, huku viwango vya vifo vya watoto wachanga vikiwa vimedumaa kwa miongo 2. Kaunti zikisisitiza umuhimu wa kuimarisha mifumo ya afya, kukuza malezi ya kangaruu na kusaidia akina mama vijana. Ann Odida na taarifa hii.
Watoto kuzaliwa kabla ya wakati bado ni tatizo kubwa la afya ya umma nchini na kuchangia katika kiwango cha vifo vya watoto wachanga katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Kila mwaka maelfu ya watoto wachanga huzaliwa mapema, wengi wao wakikabiliwa na changamoto kubwa za kiafya kutokana na miundombinu duni ya huduma za afya na rasilimali.
Our neonatal mortality rate has stagnated for the past 15, 20 years at a rate of 21 neonatal deaths per 1,000 live births.
Kenya ilipoungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha Siku ya Watoto Njiti Duniani, kaunti mbalimbali nchini ziliangazia juhudi za kuboresha huduma kwa watoto njiti na mama zao. Katika kaunti ya Homa Bay, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa aliongoza sherehe zinazosisitiza dhamira ya serikali ya kuandaa vituo vya afya kwa zana za kuokoa maisha ya watoto njiti. Barasa alipongeza hatua iliyofikiwa katika kuimarisha mifumo ya utunzaji wa watoto hao, akibainisha kuwa vifaa maalum vimeboreshwa kwa kiasi kikubwa ili kuimarisha viwango vya maisha vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Prematurity remains the leading cause of newborn death with far-reaching impacts on families and communities. A World Prematurity Day serves as a critical platform to raise awareness of the challenges posed by preterm birth.
Katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Meru, malezi ya kangaruu yalichukua nafasi kubwa. Madaktari walisisitiza umuhimu wa mazoezi haya ambapo watoto wachanga waliozaliwa kabla ya wakati huwekwa kwenye kifua wazi cha mzazi ili kupata joto na kuunganishwa kama hatua muhimu ya kupunguza vifo.
Leo tunataka kuhimiza akina mama pia wenye walikuwa leo kwetu wana celebrate, tuwahimize waweze kufanya kangaroo mother care ili tuweze ku reduce hiyo gap ya neonatal mortality.
Kaunti ya Bungoma vilevile ilifichua kuwa kaunti hiyo inaandikisha idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, hasa kutokana na mimba za utotoni.
Admission rate is around 160 babies per month, of which 75% of those babies are preterm. And preterm is the highest contributor of neonatal mortalities.
Maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Watoto Njiti Duniani yalisisitiza haja ya dharura ya kushughulikia sababu za kuzaliwa kabla ya wakati na kuimarisha huduma ya watoto hao. Nchi inalenga kugeuza wimbi la vifo vya watoto njiti kuhakikisha mustakabali mwema kwa raia walio hatarini zaidi. Ann Odida, TV47.